Asante sana Bwana Spika kwa kunikaribisha hapa Jacaranda. Kwa majina naitwa Isaac. Mimi ni Secretary General wa Bunge la Mwananchi
Ya wapi?
Bunge la Mwananchi Kenya. Now, nimesikia mjadala wa leo Bwana Spika, nimesikia maneno ya Natembeya. Natembeya venye sisi tunamfahamu Kenya alikuwa DO. Na DO alikuwa wakati wa Moi na amekuwa wakati wa Uhuru. So kazi mzuri ambaye Natembeya anaweza kufanya vizuri ni kazi ya UDO.
Ita mtu achukue simu yako, siwezi record na wakati unatukana viongozi wako.
Si kazi
Chukua, ita mtu.
Order, order, mjukuu. Order, order.
Naambia bwana spika, naomba tu achukue
ya
Order, order, order.
simu yake, ape mwingine record. Mrecord.
Well, time yetu pia inaenda bana.
Okay. Kazi ambayo Natembeya anaweza ni kazi ya DO, ndiye anaweza, si kazi ya kuongoza Kenya. Na tukiangalia wale wamekuwa na Moi, mwingine ndio huyu Mr. Must Go, William Samoei Ruto, mnaona kazi yake. So wote ni class moja, wale wote wamefanya na Moi ni class moja. In fact, sasa hii inashangaa sana kwa watu wengine ambayo wanaongea maneno ya Ruto ni rais mzuri, eti baba namsupport, sasa tunafuata baba. Mimi naambia hao watu hawajui kitu wanaongea. Kenya tuko mali mbaya zaidi. Ukisikia Central Bank inajaribu kutisha maisha ya watu ili watu wasiongee vile uchumi inaendelea, inamaanisha Kenya tuko mali mbaya sana. Alafu tunadanganywa hapa eti sasa vile Raila ameongea na Ruto, sasa siasa iko mzuri. Siasa ndio tutakula ama tutaangalia uchumi yetu ili inatulisha kama wananchi? So ni lazima tuangalie uchumi kwanza, ndio tuangalie nini siasa baadaye. Maneno na Raila kuenda kwa AU, mimi najua, mi nimekuwa mfuasi wa Raila kutoka nianze siasa hadi wa leo. Najuanga tunakuanga namba mzuri sana, na hiyo namba hakuna mtu anatutoa. Tunakuanga namba 2 kila mahali, tunakuanga namba 2. Tangu nianze kujua Raila amekuwa namba 2 2 2 2 2 hadi juzi amekuwa namba 2 kwa last election.
Hiyo anaenda kuwa namba 2 basi.
So hata kwa hii AU ambaye tunamuombea apite,
Atakuwa namba 2.
hatujui kama atakuwa bado hiyo namba, na akikuwa kwa hiyo namba hatutashtuka sababu ni namba tumezoea.
Tumezoea. Tunaenda maandamano Addis Ababa.
Ni namba tumezoea. So mimi naambia wananchi, Omosh Jakababa leo nimesikia ameongea na hasira sana. Kuna wakati tumekuwa na Omosh Jakababa kwa TikTok, nikimwambia maneno ya hii maneno anapigia kelele saa hii. But wakati huo alikuwa ananiambia Bwana Spika ya kwamba mimi ndio sijui kitu ambaye naongea. Lakini nashukuru Mungu amekuja kurealize later ya kwamba kunazo vitu ambaye inafaa tuangalie kama wananchi. Tusiangalie chama, tusiangalie ukabila na tusiangalie yule ambaye ako mbele yetu ili atupatie kitu.
Gaucho ndiye amefanya tuangalie.
Saa hii Kenya iko namna hii. Hawa wanajiita wadozi wote wameiba pesa zetu saa hii. Gazeti ya jana kama mlisoma inasema ya kwamba hawa viongozi wote pesa yao wanaweka hapa DRC, zingine zinaenda Dubai kutengeneza vitu huko. Ilali hapa Kenya wanatuacha na njaa, na ni pesa zetu, ushuru zetu ambaye si ndio tunatoa. Inaniumiza sana kama natoa ushuru na inabebwa na mwizi anapeleka nje. Kwa sasa tunaambiwa kila Disemba, kutoka Disemba kila mtu atakuwa analipa ushuru, sababu pini yako itachukuliwa whether you like it or not, kwa M-Pesa, kwa kila kitu, na KRA inawakujia. Hiyo ndio William Samoei Ruto.
Na katiba yetu inasema vizuri ya kwamba siri zako haifai mtu apiganie. So nikimalizia, Bwana Spika, nasema Kenya kwa sahii mali tuko mali mbaya, na wale ambayo wanaongea maneno ya Babu Owino vibaya eti watapiga Babu Owino. Mimi nasema hivi, Babu Owino is our leader and is the kingpin of Luo Nyanza from next year.
Wewe, you are wise.
Baba akishaenda, baba akishaenda ni Babu.
You are wise, you are wise, you wise. Eh. Babu. Ukipinga wame.
Hey!
Ukipinga uende
Ama
Ama enda Uganda, enda
mahali unaenda.
sawa.
Uganda.
Kutoka 2023, 2025 next year,
7. Hey.
Babu ndio kingpin.
Babu Owino ndiye kiongozi wetu, na yule mtu ambaye anaitwa Junet Mohamed, kama bado utakuwa unaongea vibaya juu ya Babu Owino, tutakurudisha wapi?
Junet. Aende, aende.
Huko Wajir, Northeastern, Mandera, Mandera, uende huko kakae.
Northeastern. Spika, unasikia aje?
Songa songa, leta microphone.
Unasikia hapo?